Naanza na gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele laandika Mahanga amvaa Rais Magufuli. Naibu waziri huyo wa zamani amesema badala ya kutimiza ahadi yake ya kuunda baraza dogo ameliongeza ukubwa. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Wakati watu mbalimbali wakimiminia sifa Rais John Magufuli kwa kubana matumizi, aliyekuwa naibu waziri wa kazi, ajira Dr. Makongoro Mahanga amesema wingi wa makatibu wakuu unakinzana na dhana yake ya kupunguza ukubwa wa baraza la mawaziri. Habari nyingine ukurasa wa mbele ni Nigeria ashikwa na mzigo wa maana uwanja wa taifa wa Julius Nyerere. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3. Ni jeshi la polisi limemkamata raia wa Nigeria kwenye uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere kwa tuhuma za kukutwa na dawa za kulevya ambazo thamani yake ni kubwa ingawa haijajulikana. Kamanda wa polisi wa uwanja huo Martin Otieno alisema mtuhumiwa huyo Ejiofor Ohagu alikamatwa na kilo 4 za dawa hizo ambazo alisema licha ya kutofahamu thamani yake kwa sasa inaweza kuwa kubwa kwa sababu hawajawahi kukamata dawa za kiwango hicho. Mchungaji Rwakatare aivimbia serikali ni habari nyingine inasema baada ya nyumba yake kuwekewa alama ya kutakiwa kubomolewa muda wote kuanzia Januari 6, mchungaji wa kanisa la Assemblies of God Dr. Gertrude Rwakatare ameitaka serikali itii uamuzi wa mahakama kuu wa kuzuia ubomoaji. Mawaziri watatu waibuka machinjio ya Vingunguti ni habari katika ukurasa wa 3. Inasema kasi ya mawaziri wa serikali ya awamu ya 5 jana ilichukua sura mpya ya aina yake wakati mawaziri watatu walipoibuka kwenye machinjio ya Vingunguti na kutoa maamuzi magumu kutokana na kukithiri kwa uchafu, ubadhirifu wa makusanyo ya fedha na ushuru. Wakiwa katika eneo la machinjio hayo, mawaziri hao ni Mwigulu Nchemba wa kilimo, mifugo na uvuvi, Dr. Hamisi Kigwangalla wa afya na George Simbachawene wa ofisi ya Rais TAMISEMI walishuhudia hali ya uchafu eneo hilo na baadaye kubaini ubadhirifu mkubwa. Na katika kurasa za ndani zaidi laandika wingu lazidi kutanda Zanzibar. Ni wingu zito linaendelea kutanda kwenye anga za siasa visiwani Zanzibar baada ya makamu wa pili wa rais Balozi Seif Ali Iddi kusema mchakato wa kupanga bajeti kwa ajili ya marudio ya uchaguzi umekamilika, huku CUF ikishangazwa na kupinga tamko hilo. Panga la John Pombe Magufuli sasa la nyemelea balozi ni habari katika ukurasa wa 5. Inasema baada ya kukamilika uteuzi wa baraza la mawaziri na makatibu wakuu ulioingiza sura nyingi mpya, pangwa hiyo sasa inaonyemelea mabalozi na maofisa wao wanaoiwakilisha Tanzania nje ya nchi. Makatibu wakuu wa wizara wafundwa ni habari nyingine inasema makatibu wakuu wa wizara na manaibu wao walioapishwa juzi na Rais John Magufuli wameelekezwa namna ya kusimamia fedha za umma, wakitahadharishwa kuwa serikali haitarajii kuona hati zenye kasoro za ukaguzi wa hesabu. Lakini sakata la makontena la hamia mahakamani ni miongoni mwa habari katika ukurasa wa 5. Inasema sakata la utoaji makontena bila kulipia tozo ya bandari limechukua sura mpya baada ya chama cha mawakala wa forodha TAFA kufungua kesi mahakama kuu kupinga kitendo cha mamlaka ya bandari TPA kuwadai fedha za tozo hizo ambazo wamesema wameshalipa. Na kamata gazeti ya Habari Leo, habari kubwa, Mwigulu achaluka asisitiza wahujuma sekta za kilimo na mifugo kukiona kumweka kitimoto mkuu wa mnada Pugu na wenzake, agiza mashine za EFDs zitumike kukusanya mapato. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2. Inasema waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi Mwigulu Nchemba amesema hakutakuwa na msamaha na huruma kwa watakaobainika kuhujumu sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi nchini. Basi lenye abiria 42 latumbukia mtoni ni habari nyingine inatoka Morogoro. Inasema watu 6 wamekufa papo hapo na wengine 25 kujeruhiwa na kulazwa hospitalini kutokana na ajali mbili tofauti. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Morogoro Leonard Paulo alisema jijini humo kuwa ajali ya kwanza ilihusisha basi la abiria lililokuwa na abiria 42 ambalo liligonga kingo za daraja likaparamia miti miwili kisha kutumbukia ndani ya mto Lukosi Iyovi eneo la Msosa huko Mikumi wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro katika barabara kuu ya Iringa Morogoro. Naangazia ukurasa wa pili laandika Majaliwa kutikisa mkoa wa Ruvuma. Ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa leo ataanza ziara ya siku 3 mkoani Ruvuma kuhimiza na kukagua shughuli mbalimbali za maendeleo. Afya ya Kardinali Pengo yaimarika ni habari katika ukurasa wa 3. Inasema askofu mkuu wa jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo alilazwa katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, anaendelea vizuri na anaweza kuruhusiwa wiki ijayo, lakini waishauri serikali kufufua NASACO. Ni jumuiya ya mabaharia nchini JMT imeiomba serikali kufufua shirika la taifa la wakala wa meli Tanzania NASACO ili kuwa na chombo cha kitaifa kitakachosimamia maslahi ya nchi kwenye sekta hiyo na kuondokana na ubadhirifu unaofanywa bandarini. Wadau kujadili nauli mabasi yaendayo kasi ni habari nyingine sema mamlaka ya usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA wiki ijayo inakutana na wadau kujadili nauli zitakazotumika kwa mabasi yaendayo kasi. Makatibu wakuu wafundwa ni habari katika ukurasa wa 4, lakini pia laandika auawa katika tukio la kugombea mwanamke ni dereva wa bodaboda Ali Kasim, mkazi wa Kilimahewa wilaya ya Kibaha mkoani Pwani, amekufa kwa kuchomwa kisu na waendesha pikipiki wenzake wakati wakigombea mwanamke. Waelimishwa kukabiliana na njaa ni habari inatoka Shinyanga, inasema baadhi ya wakulima wa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga wamepatiwa elimu ya jinsi ya kuongeza thamani ya mazao pamoja na kilimo hifadhi kwa lengo la kukabiliana na njaa. Halmashauri Malinyi yaonya watakaohujumu mapato ni miongoni mwa habari katika kurasa za ndani kwenye gazeti Habari Leo. Inasema halmashauri ya wilaya mpya ya Malinyi mkoani Morogoro imesema itawawajibisha kisheria na kinidhamu watumishi watakaobainika kula njama za kuhujumu ukusanyaji wa mapato na kushirikiana na wafanyabiashara wanaokwepa kodi. Kalimani asema lindeni bwawa la Mtera ni habari katika ukurasa wa 5, lakini pia laandika watoto wenye ulemavu wasaidiwa watupwa jela miaka 10 kwa wizi ni miongoni mwa habari katika kurasa za ndani kwenye gazeti Habari Leo. Na kamata gazeti Jambo Leo sauti ya jamii, habari kubwa, mawaziri wakuu wa mjadili Magufuli, lakini kanisa la piga marufuku nguo fupi na milegezo. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3. Ni kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT limepiga marufuku wanawake kuvaa nguo fupi kanisani na vijana wanaovaa suruali za mlegezo. Kuhusiana na mawaziri wakuu wa mjadili Magufuli, ni mawaziri wakuu wa zamani wamemzungumzia utendaji wa serikali ya awamu ya 5 ya Rais Dr. John Magufuli, ikiwa ni siku kadhaa tangu aapishwe kushika nafasi hiyo. Rais Magufuli aliapishwa Novemba 5 mwaka jana, ambapo mawaziri hao walionyesha kufurahishwa na utendaji wake huku akibainisha kuwa ameanza vizuri. Na katika kurasa za ndani zaidi laandika siri ya ugonjwa wa Askofu Pengo yamefichuka, lakini Bunda ya punguza umasikini, TANESCO yatakiwa kutenda haki ni miongoni mwa habari katika kurasa za ndani kwenye gazeti Jambo Leo. Gazeti Majira laandika Wakuria waiba gari da wadakwa Simiyu, lakini bajeti ya uchaguzi Zanzibar zatengwa. Serikali yaisubiri ZEC kutaja tarehe ya uchaguzi, asema CUF kususia mapinduzi hakuna athari. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Wakati mazungumzo ya kutafuta suluhu ya mgogoro wa kisiasa Zanzibar yakiendelea, serikali ya mapinduzi ya Zanzibar SMZ imesema tayari imetenga bajeti ya fedha ambazo zitatumika kugharamia uchaguzi mkuu wa marudio visiwani humo. Ufisadi mnada wa Pugu, Mwigulu Kigwangalla, Simbachawene watua machinjoni, lakini Kigwangalla amjulia hali Kardinali Pengo ni habari nyingine katika ukurasa wa mbele. Wapinga kubomoa vibanda vya biashara ni wafanyabiashara katika wilaya ya Maswa mkoani Simiyu wamepinga agizo la ofisa ardhi kuna maliasili wa halmashauri ya wilaya hiyo Vivian Christian aliwataka wabomoe vibanda 50 vya biashara vilivyoko Madeko na stendi ya zamani. Wakazi Singida watoa siri ya mafanikio 2016 ni habari nyingine. Lakini waiba gari da wadako Simiyu ni jeshi la polisi mkoani Simiyu linawashikilia watu wawili kwa tuhuma za wizi wa gari aina ya Toyota Harrier lenye namba za usajili T 197 CBH ambalo liliibiwa jijini Dar es Salaam Desemba 27 mwaka 2015. Na nikitimisha na Zanzibar Leo kabla ya kupata mapumziko mafupi, habari kubwa, Balozi Seif asema sherehe za mapinduzi kama kawa tunaisubiri ZEC tangaze marudio ya uchaguzi, lakini pia laandika Mazrui asema Juma Duni hajarejea CUF. Ni naibu katibu wa CUF Nasoro Ahmed Mazrui amesema Juma Duni Haji ambaye mwaka jana alikihama chama hicho na kuhamia Chadema bado hajarejea katika chama cha CUF kama inavyodaiwa. Mtazamaji wa Star TV, tupate mapumziko mafupi na tutakaporejea nitakusomea taarifa na habari za michezo. Endelea kutazama Star TV.